Mimi sina mengi ya kusema. Kwanza niko na ujumbe kwa watu wa Biafra, kisha niko na ombi kwa watu wote waliohudhuria maulidi haya. Baada ya hapo atakuja mwenye kuzungumza, na alikuwa nimetaka azungumze kwa muda nusu saa, lakini wenye kusoma maulidi naona jazba zimekuwa nyingi, kwa sababu kutoka nje Biafra hakujawahi kusoma maulidi kama haya ya mara hii. Haya ndio maulidi yamefana, haya maulidi ya corona haya ndio yalofana kushinda maulidi yote ni hapo na corona. Kwa hivyo mwenye kuja kuzungumza ningeomba atumie tu robo saa. Baada ya robo saa kunaadhiniwa, kisha tunaswali. Mwalimu Abasi ndiye ataswalisha. Tukishaswali saa 7 kamili ni kuswali. Tukishaswali, wale walioandaa hii hafla Faisal, Badi na kina Khalid na wenzao wataleta tabaruku hapa, watu wa tabaruku. Kwa hivyo ni hivyo, mambo yanaenda hivyo. Niko na ujumbe watu wa Biafra. Waislamu wakati wa Mtume wamegawanyika mara mbili. Kulikuwa na Muhajirun na kulikuwa na Ansar. Katika vita vya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashauri maswahaba kwamba tumetoka Madina, hatukuwa na nia ya vita, lakini sasa vita ndivyo hivi, tufanye nini? Muhajiruna wakazungumza, na kila anayezungumza muhajir anasema yuko tayari kwa vita, na Mtume alikuwa akiuliza tena kwamba anataka mashauri bado. Kumbe alikuwa anataka kusikia Ansar watasema nini. Aliposikia Saad bin Muadh akasema kwamba walichukua ahadi Madina, walipoenda Maka walichukua ahadi ya kumnusuru Mtume na wako tayari hata kama bahari kuvuka. Mtume akafurahi, alafu akasema sasa twendeni. Kwa nini nimeeleza haya maneno? Tukiangalia hapa nyuso za Ansar ndio nyingi, Muhajiruna hawako. Ansar ndio wako hapa, Muhajiruna hawako. Wale Ansar waliochukua ahadi mbele ya Mtume kwa watamnusuru Mtume, watamhifadhi Mtume, wako tayari kupigana kwa namna yoyote, ndio wako hapa. Lakini Muhajiruna ambao ni watu wa Biafra hawako. Na hii ni ishara kwamba hii grupu ya kina Badi na kina Faisal wakiweka miguu yao chini, Biafra hakutasoma maulidi. Hiyo ndio ishara. Badi, Faisal, Khalid, Bobby, ile timu yao leo watakaa chini, Biafra hakutasoma maulidi. Kwa sababu hapa siwaoni watu wa Biafra hapa. Muko? Muko? Sawa, kama mko ni sawa. Na kwa hivyo naomba watu wa Biafra wanajitokeza, wapokee wageni, wawe hapa mbele, wasije kama wageni. Hiyo ndio ujumbe kwa watu wa Biafra. Halafu nina ombi kwa Waislamu wote waliokuja hapa. Tuko na kijana ambaye ni muridi wa Maulid. Huyu kijana ni mgonjwa, anaomba dua na yuko kwenye koma, nadhani ni miezi mitatu yuko katika koma. Wazazi wake na Waislamu wote wa Biafra wanaomba aombewe dua. Hiyo dua itaongozwa na Mwalimu Abasi. Kisha wanaomba kwa jambo ambalo ni ghafla, lakini wanaomba kama kuna mwenye shilingi 2 wazilete hapa mbele ya Mwalimu Abasi na Faisal. Tukisema Faisal si mtu wa Githurai, ni Faisal wa hapa Biafra. Mwenye ana shilingi 2 ama 3 wazilete hapa, ili itasaidia ile bili ya hospitali. Hili ndilo ombi ambalo wanaomba.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah alladhi khassana bi ta'lim al-Qur'an al-azim wa nusalli wa nusallim ala man talaqa.
Al-Qur'ana min ladun hakimin alim wa ala alihi wa ashabihi almujawidina lilkitabi almubin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake profesa wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Pili, hata nimeshtuka kwa sababu hata sikutarajia kama nitatajwa, na nikikumbuka historia wakati wa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu aliulizwa mmoja kati ya maswahaba, a anta akbar am Rasulullah? Sayyidina Uthman anaulizwa swali, je, wewe Sayyidina Uthman, wewe ni mkubwa ama mtume ndiye mkubwa? Angalia majibu ambayo kwamba aliyatoa Sayyidina Uthman, asema Rasulullahi akbaru minni walakinni wulidtu qabla Rasulillah. Swali mtume. Maana yake asema mtume ni mkubwa kuliko mimi, lakini mimi nimezaliwa kabla ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ametumia lugha ya kibalagha, hapa ametumia lugha ya hekima kuonyesha Sayyidina Uthman na mtume sallallahu alaihi wasallam kiumri, aliye mkubwa ni Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, mtume ni mdogo. Lakini Sayyidina Uthman hakutaka kumtaja mtume kumwonyesha kwamba mtume ni mdogo. Kwa hivyo akampatia sifa yake kwamba mtume ni mkubwa, lakini mimi nimezaliwa kabla ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nami nitasema maneno yangu kisha nikae. Doktor yuko hapa, akbar minni wakadhalika wulidtu ba'dahu. Swali mtume. Daktari ni mkubwa wangu na mashehe wako hapa, na vile vile wulidtu ba'dahu, nimezaliwa baada yake. Kwa hivyo sifa zote mbili anazoea inshallah. Ndugu zangu Waislamu, ujumbe tu nukta moja wa kwamba hatukupanga kuzungumza, lakini ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepokea an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira ni miongoni mwa maswahaba ambao kwamba wamezipokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira ni miongoni mwa maswahaba ambao kwamba walikuwa bega kwa bega na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema sami'tu, nimemsikia, yeye mwenyewe amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesikia nini? Mtume alisema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Mswali Mtume. Rawahu Bukhari. Hadithi katika Sahih Bukhari. Mtume amwambia hakika yangu mimi, kisha alianza na kiapo, wallahi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la astaghfirullah, ninamuomba. Kisha akaongeza kiapo kingine, la astaghfirullah. Ilikuwa yatosha sema astaghfirullah, lakini amesema la astaghfirullah wa atubu ilayhi, nataka msamaha, naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atubu ilayhi, na natubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema fil yaumi, kwa siku moja, min sab'ina au akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Sasa swali linakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni bora wa viumbe anataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, anaomba toba kwa Mwenyezi Mungu kwa siku zaidi ya mara 70. Kalama mimi na wewe leo sasa tukiulizwa tangu alfajiri tumeomba msamaha mara ngapi kwa Mwenyezi Mungu? Tumeomba toba mara ngapi kwa Mwenyezi Mungu? Kisha Mtume haikutosha tu, katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa na Al-Muzani asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema hivi, ya ayuha nas, enyi watu, Ya ayuha nas, angalia hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa kuwa yeye ni rahmatan lil alamina, khitabi hii haikuelekezwa kwa Waislamu au kwa waumini peke yake. Amesema ya ayuha nas, kuonyesha kwamba ni namna gani Mtume ataka hata wasiokuwa Waislamu wamtake msamaha Mwenyezi Mungu warudi katika dini yake. Ya ayuha nas, enyi watu, tubu ila Allah, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nas istaghfiru rabbakum. Imekuja katika Al-Qur'ani Al-Karim, kama sijakosea, katika sura Hud, Mwenyezi Mungu asema istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, la'allakum tuflihuna, ikiwa mnataka kufaulu. Lakini itakuwaje Muislamu amekaa kuanzia alfajiri mpaka jioni, jua limekuchwa, lakini hata kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah imemshinda. Wa atubu ilaihi iko wapi? Kwa hivyo huu ni ujumbe ambao kwamba nimesema leo nizungumze na Waislamu wenzangu katika hali ya kukumbushana kwamba ikiwa wataka mafanikio, ikiwa wataka kutajwa na Mwenyezi Mungu, wataka kutajwa na malaika, basi mkumbuke Mwenyezi Mungu katika istighfar. Ndio mshairi mmoja asema, wa kam min shakhsin majhulun fil ardi ma'rufun fis samaa. Ni watu wangapi ambao kwamba katika ardhi hajulikaniwi? Kuna watu wengi ambao kwamba kwenye ardhi hawajulikaniwi, lakini maarufun fi samaa, wanajulikaniwa kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoleta istighfar, unapoleta toba, Mwenyezi Mungu ambia malaika, undhuru ila abdi, angalieni mja wangu, angalieni mja wangu namna anavyo. Kwa hivyo wewe tafuta umaarufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama vile tutafuta umaarufu katika dunia, vile vile tafuta umaarufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nisingependa kuzungumza sana, na kwa heshima ya ustadhi wetu Ustadh Awad kwa kunichagua, na mimi ni mdogo kiumri na labda pia kielimu, ningeomba kwa sababu nimekata dakika ili tumpishe Dr. Hassan Kinyua hata kama ni dakika 5 tu, kwa sababu ya kuchunga wakati. Na wameomba radhi, lakini afwan, ameomba radhi inshallah. Kwa haya machache ningesimama hapa, kama kuna mahali nimekanyaga kanyaga nikatafuna tafuna, mtaniwia radhi, labda ni uchache wa elimu na umri, lakini inshallah tuondoke na ujumbe huu wa kuleta istighfari kila wakati, kuleta tauba kila wakati, ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وآل حضرته وأحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، أن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحفظ وقايتك، وأن تلاحظنا من شر القلب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أملنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا ونجاتنا من حضرة هذا الحبيب من الحق وفي طرائق اتباع السالكين، وبحقك وحقه من بعهدك.
عليك وسلم بجاه خير خلقك إذا توفيتنا فتوفنا مسلمين واغفر لنا إنك خير. وصل وسلم على سيدنا هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه الرسول. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Inshallah Allah ndiye atakayewalipa. Allah awape kila la mwanga, liepuke la kupinga, yeye tu awe kinga fi dunia wal akhirah. Awaondolee matata, balaa zote na vita, muovu awe ajuta, lake kutomnyokea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adhan.